Na leo kwenye kipindi cha Zero Factor Exclusive, na leo kama unavyoona niko Kibo Complex maeneo ya Tegeta huku nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo ya Beka Flavour ambayo inazinduliwa leo na kutakuwa na mastaa kibao hapa bana. So kwenye red carpet kama hii hapa tutafanya interview nao, so stay tuned there. Lakini unachotaka kufanya ni usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, ila bonyeza pia alama ya kengele, utakuwa kwanza kupata update zetu kila wakati. Lakini pia niko hapa pia kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni nani basi? Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Ikiwa unataka kuuza ama kununua kitu chochote ambacho kiko used, basi unaweza ukacheck nao tu kwa nambari za simu ambazo zina drop hapo chini, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii wanapatikana hawa watu. So tuendelee kuwa pamoja. Wakati huu hapa pia tayari nimeshampata Chemical hapa kwenye uzinduzi wa Beka Flavour, ngoma yake anazindua leo, so nitapiga naye pia story. Mambo vipi Chemical?
Poa poa.
Za miaka mingi, habari za mafanikio?
Nashukuru. Niko poa, niko
Bana, kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unazinguliwa au vipi baada ya mafanikio, nini sasa hivi ambacho kinaendelea kule home?
So far ujue nyumbani wakishaona kwamba unanufaika na kitu unachokufanya hawezi kuzingua tena. Kwa hiyo nashukuru kwamba wanakubaliana na mzigo wangu.
Yeah.
Sema hizi skendo skendo ndogo ndogo nini ndo zina lakini wanafurahia mafanikio yangu ya.
Okay. Naona leo umekuja kwenye kumsupport Beka Flavour na naona umetoa support nzuri kwa kufika mapema kuliko wasanii wengine wote.
Mimi ndo nimefika wa kwanza.
Yeah, of course, na ndio maana tumekupata hapa. Yaani kitu gani ambacho kinakufanya wewe unatoa support kubwa namna hii? Kuna support ambayo wewe unaipata kutoka kwao pia?
Yeah, nikisema Beka ni mtu ambaye ananisupport, nimeshafanya naye ngoma.
Okay.
Sio kwamba nilimlipa, sikumlipa, alikubali kwa moyo wote.
Yeah.
Kwa hiyo akiniita kwenye jambo lake lazima mimi niwahi, lazima nifike mapema kumsupport msanii mwenzangu ya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, tutegemee nini kutoka kwako wewe na Beka?
Beka ni msanii mzuri, kwa hiyo Asari ni ngoma ambayo imeenda. Kwa hiyo I wish kufanya naye ngoma yake nyingine. I mean kufanya ngoma nyingine, either yeye anishirikisha au mimi nimshirikisha, na mimi na yeye amemfikisha sehemu. Kwa hiyo
Okay. Juzi kati tumekuona uko zako Mambele Mamtoni. Vipi, kulikuwa na dili gani kule?
amna, ni mambo tu ya kawaida. Sio unajua inabidi uende ukapunge upepo mara moja moja nje.
Okay. Yeah.
Usio ukazikwa bwana Chemical alizaliwa Tanzania, amefia Tanzania, kidogo inabidi uende ukasafiri safiri nje.
Okay. Sawa. Vipi sasa hivi wewe na ile production uliokuwa unafanya nayo kazi mnaendelea ama kidogo imestop? Maana tusikii Maximizer.
Nimeshafanya naye ngoma nyingi sana ambazo nakumbuka kipindi ambacho nafanya naye ngoma kuna wasanii, kuna maproducer wengine wengi walitamani kufanya na ngoma na mimi, lakini walikuwa wanashindwa kwa sababu nilikuwa nafanya naye yeye tu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma nyingine nimefanya naye hazijatoka, kwa hiyo nimedecide kwamba okay, this is the right time ya mimi kufanya ngoma na maproducer wengine. Yeah.
Chakuku naye vipi, unaendelea naye au ndo imeshakuwa mazima?
Chakuku ni kaka yangu, he'll always be my brother, lakini kwenye masuala ya muziki mkataba wetu umeisha.
Okay. Mpe neno moja Beka Flavour kwenye siku yake muhimu leo.
Beka, you know I love you asali, penzi unalonipa nichepuke vipi? Let's kill it today, au sio?
Okay.
Watu waendelee kuingia kama nini, Chemical is right here, nitaperform ngoma zote za Chemical mnazozijua. Kwa fika kwa wingi waendelee kumsupport Beka Flavour, yeah.
Mistari miwili basi kwa mashabiki zako pale, miwili mitatu.
Najisikia kama napaga, kama vile nimekula da. Najisikia yeah yeah yeah. Najisikia wo wo wo, eyo hatutaki kubato bato na watoto.
Asante sana.
Audio Jungle.